Ambao mnaendelea kunifuatilia katika darasa hili la Computer Skills. Naitwa Louis Amon Shekaoneka na leo nitaendelea kuwapa computer skills katika vitu viwili. Kitu cha kwanza kabisa ni input device, output device and storage device, na kitu cha pili tutaangalia input and output structure. Tukianza na input device. Input device, device used to provide data and instruction to the computer. Hizi input device ni zile device ambazo zinatumika katika kuingiza data au kuingiza input na maelekezo mengine katika kompyuta. Kwa hiyo hizi ndizo tunaziita input device, na kuna input device tofauti tofauti ambazo huwa kama kompyuta tunazitumia au kama watumiaji tunazitumia katika kuhakikisha tunaingiza input au tunaingiza data au tunaingiza raw material au sources katika kompyuta yetu. Kwa mfano wa input device ni keyboard, mouse, scanner, MICR, web camera, microphone na kadhalika. Hizi ni baadhi tu ya input devices ambazo huwa tunazitumia katika kuingiza data na baadhi ya maelekezo katika kompyuta, lakini zipo zingine nyingi ambazo ni input device. Hizi ni baadhi tu. Tukianza kuangalia na keyboard. Keyboard kama keyboard ni mojawapo ya input device ambayo yenyewe inatumika kwa matumizi ya kutype, katika matumizi ya kuandika text, either kuandika text katika kompyuta yako. Text kama text inaweza kuwa ni maneno, lakini muda mwingine text kama text vile vile inaweza kuwa katika mfumo wa namba. Na keyboard nyingi ambazo tunazitumia, ambazo mara nyingi sana tunazitumia, ukiangalia pale, ukihesabu idadi ya key ambazo zipo katika keyboard yako au tunasema button katika keyboard yako, ziko jumla ya key 104. Na hizi key 104 katika keyboard yako zimegawanywa katika makundi makuu matatu. Kundi ya kwanza kabisa ya key inaitwa alphanumeric key. Hizi alphanumeric keys ni keys ambazo zenyewe zinakuwa na namba au la zinakuwa na maneno. Kwa hizo ambazo zinakuwa na namba na maneno vile vile hizo zinaitwa alphanumeric key. Lakini aina ya pili ya key ni punctuation key. Hizi ni punctuation key, ni zile key ya alama tofauti tofauti au viulizo tofauti tofauti. Kwa mfano wa colon, hii nukta nundu. Kuna nyingine inaitwa semicolon ambayo inakuwa na alama kama hii. Kuna nyingine ni question mark, alama za kuuliza, na nyingine ni single and double quote. Zote hizi tunaziweka katika punctuation key. Lakini key nyingine ya tatu inaitwa ni special key, ambayo katika special key tunakuwa na kitu kinachoitwa arrow keys. Hizi arrow keys ni zile keys ambazo zenyewe zinaonyesha au la zinakupa direction ya content yako. Unataka kumove, unataka uipeleke katika direction ipi? Unataka uipeleke left, unataka uipeleke right, unataka uipeleke up, unataka uipeleke down. Hizo inaitwa arrow keys, zinakuwa na kama mishale hivi ambayo inakupa mwelekeo wa hiyo content yako au iko kitu chako unataka uki move au ukimove katika kompyuta yako. Lakini vile vile kuna hii control key. Hii ni key ambazo nazo zina control movement ya content yako ambayo ipo katika kompyuta yako, nazo tutaziangalia. Kuna hizi function keys. Function keys huwa ni keys ambazo zenyewe katika kompyuta yako au katika keyboard yako zimeandikwa F1, F2, F2, F3, F mpaka F12. Hizi zinaita zote ni function key, nazo zinakuwa na matumizi yake katika kompyuta. Lakini kuna key nyingine inaitwa home. Kuna key nyingine imeandikwa end, kuna key nyingine imeandikwa print, kuna key nyingine imeandikwa delete. Kwa hizo zote hizo tunaziweka katika kundi moja la special keys, inaitwa special keys. Hapa tunakuja kuangalia sasa picha halisi ya keyboard na mgawanyiko wa hizo keys katika keyboard. Kwa hiyo kuna hii alphanumeric keys ambazo nimezungumzia ni zile keys ambazo zina contain letter, lakini vile vile zina contain na namba kwa wakati mmoja. Lakini vile vile kuna kitu tunazungumzia tumezungumzia punctuation keys, ambazo punctuation keys ni zile keys ambazo zenye viulizo au zenye alama tofauti tofauti. Kuna koma, kuna koma, kuna semicolon, kuna colon, Na kuna question mark na kadhalika. Lakini vile vile control keys ni hizi hapa ambayo hii imeandikwa CTRL, lakini vile vile kuna hii ALT. Kwa hiyo zote ni control keys, kazi zake ni kufanya movement au ku control hiyo content yako ambayo unaitaka. Lakini hizi naitwa navigation keys au mwingine naita arrows keys, ambayo hii ni up, hii ni down, hii ni left, hii ni right. Kwa hiyo huwa zinatumika katika kuicontrol content yako au kitu chako ambacho kipo unakifanyia kazi, hizo ukipeleke wapi, okay, ukipeleke huku, ukipeleke huku, ukipeleke huku, ukipeleke huku, ukipeleke left, ukipeleke right, ukipeleke up, ukipeleke juu, ukipeleke chini. Tukija kuangalia input device nyingine ni mouse. Mouse ni device ambayo ina control mjongeo wa kasa katika kompyuta yako. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kasa na pointer, lakini mouse kama mouse kazi yake kabisa ni kucontrol movement au tunasema kucontrol mjongeo wa kasa katika monitor yako. Na mouse kama mouse imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Mouse kama mouse imegawanyika, kuna left na right button. Kuna left and right button. Lakini kitendo cha kubonyeza left utasema umefanya left click, umebonyeza button ya kushoto, na ukisema right click na maana hiyo ni action ya kwamba umebonyeza button ya upande wa kulia wa mouse yako. Na katika hii left button na right button katika mouse zenyewe zimetenganishwa, katikati yao imetenganishwa na kitu kimoja kinaitwa wheel. Wheel ni tairi ambalo huwa kunakuwa kama kuna kitairi kidogo ambacho kipo katikati ya upande wa kulia na kushoto, nacho vile vile huwa kinasaidia katika kucontrol mjongeo wa hiyo kasa yako katika kompyuta. Kwa hiyo kutaka kumove au ukitaka kwenda kufungua faili fulani katika kompyuta yako, ukitaka kufungua faili fulani katika kompyuta yako, ukitaka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika kompyuta yako, basi kasa kama kasa inakurahisishia wewe katika kufanya huo mjongeo wa kwenda kufungua kitu fulani au kutoka sehemu fulani, au unataka ufunge kazi fulani, unataka uiondoe kazi fulani, basi kasa yenyewe ndio inatumika katika kukusaidia hizo movement au hizo mijongeo yote ambayo unaifanya katika kompyuta yako. Lakini mouse kama mouse imegawanyika katika au kuna aina tatu za mouse. Kuna trackball mouse na optical mouse na wireless optical mouse. Hizi ni aina tatu za mouse yako. Kwa hiyo tunaanza kuangalia moja baada ya nyingine. Tukianza na trackball mouse. Trackball mouse hii ni aina ya mouse ambayo ilikuwa ni toleo la kwanza kabisa au tunasema old technology, kwamba hii ni teknolojia ya kwanza ya mouse ambayo yenyewe kama yenyewe ilitengenezwa mara ya kwanza kabisa kati ya hizi mouse zingine zote. Katika hii trackball mouse yenyewe ilikuwa inatumia teknolojia ya ball movement, mechanical ball movement. Yenyewe ilikuwa inatumia sasa movement ya ball. Ndani ya hii trackball mouse kuna kimpira ambacho tunasema ni kama ni mpira ambao huu mpira wenyewe tunasema unakuwa unatembea pale ambako wewe unapokuwa unaichezesha mouse yako. Unapochezesha mouse yako, kinachofanya ile kasa yako iweze kutembea katika hii trackball ni kutembea kwa hii ball yako. Na teknolojia ambayo ilikuwa inatumia katika hii trackball ina maana ilikuwa inatumia tunaita mechanical technology. Yenyewe ilikuwa inatumia mechanical teknolojia. Kwa hiyo hii ball yako ikiwa inatembea wakati unaichezesha hii mouse yako, ball yako inatembea, ndivyo tunasema ile kasa yako nayo ndivyo inavyofanya kazi. Lakini katika hii trackball mouse tukija kuiangalia ni kama mouse zingine tu, kwa sababu yenyewe nayo imegawanyika katika sehemu ya kushoto na sehemu ya kulia. Kuna hii left button na right button. Tumesema kitendo au action ambayo utaifanya labda kubonyeza upande wa kushoto, tunasema unafanya left click, na ukiwa upande wa kulia ukibonyeza action itakuwa ni right click, kwamba umebonyeza upande wa kulia na umebonyeza left upande wa kushoto. Kwa mtu akwambia left click, na maana atakuwa ubonyeze upande wa kushoto wa mouse yako, na akikwambia right click, na maana atakuwa ubonyeze upande wa kulia wa mouse yako. Lakini vile vile tumesema mouse zote zina wheel. Hii wheel sasa zinatofautiana na position ambayo ipo katika hii trackball Mouse wheel yake iko pembeni kabisa hapa.